Ibrahim RAHBY, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, kwa ajili ya uchambuzi wa taarifa hizi, na moja kwa moja tuanzie na taarifa kubwa ya Brazil.
Najua kwa sababu ni rafiki yako.
Rais Jair Bolsonaro amehukumiwa miaka 27 na miezi 3 jela.
Nani kati yao alikuja Tanzania? Lula?
Lula ndo alikuja Tanzania mwaka 2010, nakumbuka wakati wa JK.
Okay. 2010.
2010 11.
Na okay.
Na ambaye sasa hivi amerejea tena madarakani.
Amerejea madarakani.
Na shida kubwa ilikuwa uchaguzi wa mwaka 2022 ambao ulimrejesha Lula madarakani na kumuondosha mahafidhina Jair Bolsonaro. Nini hasa kinaendelea?
Ukitazama au ukisikiliza baada ya hukumu hii, nimemsikia waziri wa kigeni wa Marekani Marco Rubio akitoa onyo kali kwa Brazil, lakini Trump anasema kuwa ni michezo ya kisiasa ambayo ndio imesababisha hili litokee. Lakini Brazil imejinasibu na kuonyesha ulimwengu kuwa Brazil ni nchi yenye demokrasia kubwa sana, kwa sababu hata huyu Lula da Silva naye alikuwa gerezani kabla ya kurudi kwenye hii awamu. Nadhani mara mbili hukumu zake ziliwekwa. Aliwahi kukaa gerezani siku 580, lakini alivyokuja kugombea 2018 wakamkata, wakamrudisha tena kwenye mashtaka ya utakatishaji wa fedha, akawekwa gerezani mpaka mahakama ilivyokuja kumsafisha, ndio akarudi kuja kugombea 2021 akamshinda Bolsonaro. Brazil, nchi ya sita kwa demokrasia duniani, ina haijali nafasi ya kiongozi. Unajua hii imekuwa ni tofauti sana hata unajua Marekani ni nchi ambayo hujisifu kuwa ni nchi yenye demokrasia kubwa sana, lakini pale inapobidi kuja kuchukua hatua Marekani huwa inarudi nyuma kuchukua hatua, hasa kwa viongozi wa ngazi za juu. Lakini Brazil imeendelea kuonyesha ulimwengu kuwa ni nchi ambayo haijali nani kwa nafasi gani, yoyote atachukuliwa kwa hatua. Sasa ukimchukua Bolsonaro, tukirudi nyuma, mimi na wewe hapa tulimjadili kipindi hicho wakati wa vurugu hizo za 2021 tulijadili sana hilo swala ambalo tulilifananisha kabisa na tukio alilolifanya Trump mwaka 2020 pale Capitol, kuwahamasisha wafuasi wake wapinge matokeo na kuingia pale kwenye bunge wakavamia. Unakumbuka Marekani ile aibu ambayo ilitokea kipindi hicho. Lakini baada ya kushindwa kwake huyu Bolsonaro alifanya vile vile kama Trump alivyofanya. Maandamano yalikuwa makubwa, walichoma magari, walitaka kuzuia kwa njia zote. Kwa hiyo kilichofanyika ndani ya Brazil ni kitu kiko wazi kabisa kuwa hizi vurugu zilitokea na Bolsonaro alihamasisha na alipinga. Kwa hiyo Brazil wameendelea kuonyesha ulimwengu kuwa ni nchi yenye demokrasia kubwa sana na mahakama zilizo wazi sana, licha ya kuwa ni miaka ya 80 tu hapa ndio imetoka kwenye kukontroliwa na jeshi na kurudi kwenye demokrasia, lakini bado imeonyesha kuwa ni nchi ambayo ina demokrasia kubwa sana.
Anaingia kwenye orodha ya marais wengine huko nyuma ambao wameenda jela, na imekuwa rais mstaafu wa Brazil kwenda gerezani ni jambo la kawaida kama ambavyo anaenda mtu mwingine Hii inaashiria nini ama inatoa funzo gani kwa nchi nyingine?
kawaida. Hii nimesema kuwa hata Marekani hajafikia kiwango hicho. Marekani wana ile kuwa wanaweza kuimpeach. Mfano walimfikisha Trump awamu yake ya kwanza, lakini ilivyofika mwisho kabisa kuwa ushahidi wote, angalia Congress ilimkuta na hatia. Akawa maseneta wamalizie kuwa Trump anahusika kwenye hayo matatizo, lakini walimlinda kwa sababu ya chama. Yani ilivyofika sasa useme kuwa huyu naye tumwajibishe, wa Republican wakakata kamba, wakasema tutamlinda kwa sababu ni mwanachama mwenzetu. Kwa hiyo hawakuzingatia alifanya nini, lakini waliamua kumlinda kwa sababu ni Republican mwenzao. Kwa hiyo ukitazama Brazil si tu kuwa inatuma ujumbe duniani kuwa ni nchi ambayo haijalishi wewe una nafasi gani au wewe una ushawishi kiasi gani, hapa sheria zitafuatwa, kwa sababu chukulia kuwa majaji watano, wanne wote wamemkuta na hatia. Lakini ulimwengu ulishuhudia sio tu wao wa Brazil. Yani kama Brazil hukumu ya Bolsonaro ingekuja vingine vyovyote vile, bado ingeamsha vurugu hata ndani ya Brazil, licha ya kuwa ana wafuasi Bolsonaro, na tumeona wakati wa kukaribia hukumu yake wengi wameingia mtaani kuandamana kupinga. Hata wakati ule aliwahamasisha kupinga matokeo, walikuwa ni wengi, waliingia mtaani wakaandamana kweli kweli, na vurugu zikawa kubwa sana mpaka jeshi ikabidi liingie kati kujaribu kupoza ule upepo ulivyokuwa. Sasa Brazil wanatuma ujumbe ni wa ulimwengu kuwa mahakama, sheria, vitu vyote vina nafasi yake. Haijalishi kuwa huyu ni nani, atafika kwenye nafasi gani, lakini anaweza akahukumiwa. Unajua kuna nchi zingine ambazo hucheza michezo ya kisiasa. Yani unaweza kuhisi kuwa huyu anahukumiwa kwa sababu ya mchezo ya kisiasa, lakini kwa Brazil huwezi kuona kama hii ni michezo ya kisiasa, kwa sababu ni vitu vilikuwa wazi, kwa sababu huyu aliyopo madarakani naye alikuwa gerezani.
Na mahakama hizo hizo zilifanya kazi. Katoka aliyekuwa madarakani tena naye anakwenda kwa mahakama hizo hizo, yani kuwa haijalishi nani anakuja kwa wakati gani, mahakama zitafanya kazi kwa uhuru. Tena huoni kuwa kama kuna mkono wa rais labda kati ya mkono, lakini ni mahakama ambazo zinafanya kazi.
Na ukiangalia ni miaka 27 ni mingi, na ukilinganisha na umri wake, Unadhani itakuwa rahisi kwake kutumikia kifungo cha chote hicho cha miaka 27?
Miaka 70. Wanasheria wake wamesema kuwa kwanza, katika vitu viwili ambavyo wanakusudia, wataomba unajua ana kifungo cha kizuizi cha muda mrefu nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo wanaomba kuwa aendelee kubaki na kile kifungo chake cha nyumbani, lakini pia walikuwa wanafikiria kuwa wakati rufaa. Sasa ugumu wa rufaa yake inavyoonekana ni kuwa wanadai ingekuwa, unajua wale majaji watano, ingekuwa wawili angalau wamekuwa upande wake wakati wa hukumu, ingekuwa kuna nafasi ya yeye kukata rufaa na ikasikilizwa. Lakini kwa sababu majaji wanne wote na ni mmoja tu ambaye amekuwa yuko upande wake, wanasema hapo ndio kwenye ugumu zaidi wa kukata rufaa na kuweza kushinda kwenye rufaa yake. Miaka 70 kwa miaka 27, maanake unamkusudia kuwa atakwenda, atatoka mwaka akiwa na miaka 97. Halafu alikuwa amekusudia kugombea uchaguzi wa 2026 ambapo ukiangalia kuwa tena amepigwa marufuku kushiriki nafasi yoyote ya umma mpaka 2030. Kwa hiyo mpaka mwaka 2030 ndio anaweza kuruhusiwa kugombea, lakini katika kipindi ambacho amezuiliwa hivyo kuwa 2030 ukiangalia kwa kifungo anakuwa bado yuko kifungoni. Maanake huenda labda agombea akiwa gerezani.
Na inawezekana akagombea akiwa gerezani alafu baadaye akaja akashika madaraka.
La, inawezekana kama afai.
Haya bwana,
Faye alitoka wiki moja kabla ya uchaguzi.
Tuna orodha ya marais wa Brazil mwaka 1930, Washington Luiz Kef Filho mwaka 1955, tuna Joao Goulart mwaka 1964. Wako wengi kidogo ambao wote wamekutana na kuna Da Silva mwaka 2018 naye pia alienda gerezani.
ambao wote wamekutana na Da Silva amekwenda mara mbili
kwa masuala ya rushwa. Kuna Michel Temer mwaka 2019.
Da Silva alikwenda 2014 na 2018.
Yes. Kuna Fernando Collor mwaka 2000 na mwaka huu pia mwanzoni. Na sasa hivi pia tuna Jair Bolsonaro, lakini kuna yule mwanamama yule ambaye naye pia alikuwa na kesi kwa zinamkabili.
Hiyo ndio Brazil.
Hiyo ndio Brazil.
Kuwa haiwezi kuweka pembeni.
Kwa Afrika Tunaweza tukaifananisha na nchi kama Afrika Kusini hivi ambao pia
hakuna kiongozi amewahi kumaliza kipindi Lakini sasa Afrika Kusini inakuwa tofauti kidogo kwa sababu mara nyingi viongozi hao wote wanatoka ANC.
salama, yani bila
Na ukiangalia madaraka yao yanapoharibikia ndani ya chama, sio huku nje, yani yanatoka ndani ya chama, wanaamua kumchomoa.
Sasa kiuchambuzi, ukiangalia mataifa haya yako mengi ambayo yameweka utaratibu kwamba wameondoa ile kinga ya rais mstaafu kutoshtakiwa, wameiondoa.
rais
Maanake ni kwamba unaweza ukashtakiwa tu vile vile. Sasa hii unadhani imeongeza ufanisi kwenye haya mataifa, hasa utawala bora? Unadhani imesaidia?
Kabisa. Unajua unapokuwa na kinga inaondoa uwajibikaji, ila ambapo hakuna kinga inakuwa na uwajibikaji mkubwa, kwa sababu unakuwa unafahamu kuwa kama nitafanya kitu chochote ambacho kitakuwa kinyume, sina kinga baada ya kutoka kwenye hii nafasi. Kwa vyovyote vile, maamuzi ambayo yatakuwa ya kukurupuka huwezi kuyafanya. Maamuzi mengi utahakikisha kuwa unashirikisha wengi, ili likija kutokea huko mbele unajua kabisa kuwa nina pa kujitetea kwa sababu uamuzi haukuwa wa kwangu. Labda lilikuwa jopo la washauri ambao walinishauri. Kwa hiyo kila kitu chako utakipanga kwa utaratibu, lakini kama kutakuwa na kinga vyovyote vile inaondoa uwajibikaji. Na hili limekuwa kwa nchi nyingi za Kiafrika, zina kinga za viongozi wengi wengi wengi, yani ambao kwa unakuta si rais tu peke yake, lakini unakuta kuna jopo la nyuma, ni wengi wanakuwa na kinga hiyo kubwa. Sasa hii haileti uwajibikaji.
Sasa tukiachana na taarifa hiyo, kuna suala ambalo linaendelea kati ya Israel na Hamas, lakini hapa tunaona pia Qatar imeingilia kati, inasema kwamba serikali ya Israel haiwajali mateka wake. Lakini pia kulikuwa kuna namna kama Trump alikuwa anajaribu kumkataa Netanyahu kuhusiana na mashambulizi yaliyofanyika kule Qatar, akisema kwamba Marekani yenyewe haikumuunga mkono na haikuhusika, licha ya kwamba Qatar anasisitiza kwamba kwa namna moja ama nyingine Washington inahusika. Ukweli ni upi hasa?
Nadhani kuna kile kitu ambacho tunakisikia, halafu kuna kile ambacho tunakiona.
Na nadharia halisi huwa kile kinachoonekana ndio halisi kuliko kile ambacho unakisikia. Qatar ni nchi ambayo usalama wake unaweza kusema kwa zaidi ya 90% uko kwenye mikono ya Marekani. Kambi kubwa kabisa ya kijeshi Mashariki ya Kati ni Al Udeid. Ipo Qatar, ina wanajeshi zaidi ya 10,000. Sasa hii kambi, tuseme kuwa Qatar imekuwa ikitegemea Marekani kwa kila kitu. Na kwa nini Marekani aliweka Al Udeid kambi kubwa? Kwa sababu ukitoka kwenye bahari, yani ukitoka tu baharini Qatar umeifesi Iran moja kwa moja. Hii kambi naweza kusema kuwa ndio ilikuwa kambi kiongozi zaidi ya mashambulizi ya Israeli kwa Iran. Kwa kutokea pale, yani kuwa ndio inaongoza vizuri hili jopo. Sasa Trump anachokisema kuwa Israeli ilimjulisha kuwa tunakwenda kupiga Qatar wakati wapo njiani. Yeye Trump anasema baada ya kuipata ile taarifa akampigia simu nani? Steve Witkoff. Hapo sasa maswali ndio yanapoanza kwenda. Kuwa alimpigia simu Steve Witkoff mwakilishi wake, akimwambia kuwa wajulishe Qatar kuwa Israeli wanakwenda kushambulia. Steve Witkoff akawajulisha Qatar dakika 10 baada ya mashambulizi kutokea. Maana yake alitokea 3, nadhani ilikuwa 3 hivi, around 3. Sasa aliwajulisha dakika 10 baada ya mashambulizi. Sasa tuulize kuwa kama Trump alipewa taarifa kuwa na Israeli kuwa wanakwenda kushambulia, kwa nini yeye asiwajulishe moja kwa moja Qatar? Au kwa nini yeye asitoe amri kwa Israeli kuwa usiende? Kwa sababu wote ni wake. Maana yake kuwa ukichukua taarifa halisi ni ya Israeli walioitoa kuwa tulishirikiana, yani tumefanya kwa ushirikiano. Na ndio maana Israeli katika hili wakakasirika. Unajua, baada ya Marekani na Trump kusema kuwa hakuhusika kufanya nini, Waisraeli walikasirika, wakasema kuwa kwa nini Marekani imekuwa na tabia fulani kuwa tunafanya mambo kwa pamoja, ila halafu wanataka kujaribu kukata.
Alafu natukataa.
Anasema hii sio tabia ya watu washirika, yani wanamaanisha kuwa sisi ni washirika, hii sio tabia ya kuwa unakwepa.
Unadhani hilo ni jambo ambalo linafanyika kwa bahati mbaya au makusudi, au ni kwamba wanaamua tu kupanga, alafu wewe bana, tukitoka nje utaonekana kwamba hauko pamoja na mimi, lakini ndio hivyo wako pamoja? Ni kama mnakuwa pamoja faragani, lakini hadharani mnaonyesha kama mnatofautiana.
Of course.
Ni kama watu ambao wanapendana, alafu nasema sisi bana nje tusionekane kama
Tusionekane kama kwa sababu hili halijaanza hapa. Turudi nyuma. Marekani alikuwa na mazungumzo na Iran. Unakumbuka zile awamu 5 zilishafanyika. Awamu ya 6 ilikuwa inakwenda kufanyika Muscat kabla ya siku 2. Marekani anapanga mazungumzo na Iran, wakati huo Marekani anapanga shambulizi na nani? Na Israeli. Wakati Israel inakwenda kufanya mashambulizi ndani ya Iran, anathibitisha Trump kuwa we work together. Anasema hivyo. Lakini wakati huo Marekani alikuwa ana mazungumzo na nani? Na Iran. Kwa hiyo hiki hakina tofauti sana na hiki kilichotokea. Ni kitu kimoja kiko hivi kuwa tuchukue kuwa shambulizi lilikuwa linaenda kupiga kambi ya kijeshi ya Marekani ya Qatar. Je, Marekani wangekaa kimya? Au vipi? Yani kuwa ile kambi kubwa ya Marekani kuwa ilikuwa haina habari katika eneo kile, kwa nini isizuie shambulizi lile moja kwa moja? Kuwa hii ni hatari inakuja kwetu, lakini walikuwa wanajua kabisa ile shambulizi halitulengi wala halina makusudio kutulenga sisi. Hili shambulizi limeratibiwa. Kwa hiyo hauwezi kuondoa uhalali wa Marekani kuhusika moja kwa moja kwenye hili shambulizi, kuwa Marekani amehusika kwa kila kitu kwenye hili shambulizi moja kwa moja. Sasa jana Baraza la Usalama limeketi na akiwemo na Marekani wamelani, lakini angalia sasa huo mchezo unavyochezwa. Baraza la Usalama limekwenda kuketi bila azimio. Unajua sababu gani? Wangeenda na azimio lingepigiwa kura. Kama lingepigiwa kura, kama azimio likipigiwa kura likapitishwa, ni linatekelezwa kisheria. Marekani ili sasa kuchezesha ule mchezo akawaambia tunakwenda na nini leo, anasema kuwa wamelani, yani ile tukio limelaniwa, lakini no, hakuna azimio. Na Marekani yumo katika kulani kwa mara ya kwanza, anasema na mimi nimo. Kwa sababu gani? Qatar juzi kaweka material ya dola na Qatar ni mshirika wa Ulaya na masoko mengi ya Ulaya yanacheza na hisa zenye kufanya vizuri. Qatar uwekezaji mkubwa upo kwao, kwa hiyo pressure ni kubwa.
Sasa Israel anasema kwa ufupi sana, Israel anasema kwamba yeye alikuwa anawatafuta viongozi wa Hamas ambao wako Qatar, ndio maana akashambulia kule, sio? Lakini wakati huo pia anashambulia huku Gaza.
Sasa hawa viongozi wako wapi? Hawa viongozi sasa unafahamu, kwa mfano kama kina wakati ule, wakati Hamas iko chini ya Ismail Haniyeh alikuwa Anakaa Doha, Qatar.
Qatar.
Maanake wenzake nao pia wanakaa huko huko sasa hivi, sio?
Ofisi za Hamas za kisiasa ziko Doha na hili ni kwa ombi la Marekani na Israeli kuwa Qatar fungua ofisi za Hamas ili tuwe tunapata njia nyepesi kwa ajili ya mazungumzo.
Hawa ambao wako Gaza ni wapiganaji, makamanda wao.
Hawa ni makamanda. Wanasiasa wote wa Hamas wanaishi Doha kwa ombi la Marekani kama walivyokuwa wa Taliban.
Na ndio ambao Israeli walitaka kuwaua.
Na ndio Israeli walitaka kuwaua. Sasa
Wamefanikiwa kwa kiasi gani kwa shambulizi walilofanya?
Shambulizi lililofanywa, wameua mtoto mmoja wa Khalil al-Hayya, lakini viongozi wa ngazi za juu wa Hamas hawakupatikana. Kwa taarifa ambazo sio rasmi, kuwa taarifa ilivuja kutokea Uturuki. Kwa ni kama Uturuki alikuwa ametoa kuwajulisha kuwa Kuna tukio litawatokea hapo kwenu.
wakajificha. Sasa tumalizie kwa ufupi tu, lakini haikuwepo kwenye taarifa zetu kuhusiana na kinachoendelea Nepal. Kile umefuatilia maandamano makubwa ambayo imefanya serikali kuondoka, serikali ya waziri mkuu kuanguka, angushwa, maandamano ambayo yamesababisha watu wamefariki. Waziri Mkuu Khadga Prasad Oli akiachia ngazi. Tumeona makazi ya viongozi akichoma moto na tumeona familia nyingine za viongozi zikibebwa juu juu na helikopta wakikimbizwa sehemu nyingine ambazo ni salama. Sasa hivi waziri mkuu ameondoka madarakani. Sasa wako katika mkakati wa kutengeneza serikali mpya. Sasa swali linakuja, hiyo serikali inatokana na nini? Itakuwa ni jeshi ama jeshi inabidi lishirikiane na raia kuona ni watu gani ambao wanaweza kupatikana wakaongoza nchi katika kipindi cha mpito?
Hadithi yao haitofautiani na Sri Lanka ilivyokuwa. Kwa sababu na Sri Lanka waziri mkuu alikimbia. Ikawa hivyo. Jeshi likachukua, halafu baadaye wakatafuta nani kiongozi wakampachika. Kinachotokea Nepal ni mwendelezo kilichotokea Bangladesh. Kilichotokea Sri Lanka. Na hizi ni nchi ambazo ziko karibu eneo moja, kuonyesha kuwa ni vigumu sana kupambana na nguvu ya umma. Lakini umma upi umefikia kwenye kiwango gani? Kilichotokea, wanasema uhuru ni kafara. Yani ni lazima uje na jasho na damu na vyovyote vile. Kwa historia yote inaonyesha uhuru halisi duniani umekuja kwa staili hiyo. Hata sisi wazee wamepigana hapa kutafuta huo uhuru. Vita vimepigwa hapa vingi, hata nchi nyingi zimepigana. Kwa hiyo huo ni uhuru ambao walikuwa wanautafuta wao, na kilichotokea kimetokea. Nadhani imeleta simulizi. Nimeshuhudia katika kipindi cha miaka mitatu nchi hizi za Asia ya mbali, kati ya Sri Lanka, Bangladesh na Nepal zimetembea kwenye njia moja.
Ni kama kuna kuambukizana hivi
kabisa. Ni kama vile unajua ilikuwa ile Arab Spring, japo ilienda kwa pamoja na hao wao imekuwa ni spring ya aina yao ya kwao tu ambayo iko kwenye ukanda wao tu, inatoka hapa inakwenda hapa, japo imechukua time.
Nini cha kujifunza kwa nchi za Kiafrika ambazo pia zipo ambazo zimekuwa zikiendeshwa kama hayo mataifa ambayo yamepitia hizi changamoto?
Ni kazi sana kusema kwa sababu Waafrika kila nchi ina tabia yake na utamaduni wake na siasa yake wanavyoiona. Kwa hiyo kuna wengine wanahisi hiyo ni njia halisi, kuna wengine wanaona hapana, sio njia halisi kwa sababu hii njia pia ina gharama yake. Sasa hiyo gharama isikukute wewe, iwakute wengine, wahadithie kuwa kuna watu 30 walikufa na nini, lakini ikikukuta kwenye njia yako unaweza ukasema kuwa hii ilikuwa tukio baya sana.
Naam. Nashukuru sana Ibrahim RAHBY, mchambuzi wetu wa masuala ya kimataifa, tukizungumza naye hapa.